Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuna maombi ambayo ni halali na maombi ambayo si halali. Mtu akiomba kuua mtu utasema kaomba kuua mtu unamruhusu? Sio tunacheza mpira, mtu anaomba kuua mpira. Kwa hiyo tuliwakatalia na ile timu wana mahali waliitoa. Baadaye tuliwakatalia, wametuletea barua kwamba hiyo timu wameikabidhi kwa wenyewe JKT walikoichukua. Na hiyo timu juzi imecheza mchezo wake Mwanza kule, ilicheza na Pamba, bahati mbaya imepoteza goli 1-0. Kwa hiyo haijajitoa. Lakini wenzetu waandishi wa habari, sema kweli nasikitika sana. Yale ambayo yalikuwa yanalalamikiwa na Arusha United, timu nyingi zilikuwa zinalalamika Arusha pale kwamba yanafanyika. Hamna hata mmoja aliyenyanyua mdomo wake kuzungumzia yale yalikuwa yanafanyika pale Arusha, ambayo tulipokea malalamiko na tukapitia katika utaratibu wetu. Kuna malalamiko ambayo yanapita kwenye taratibu zetu tunayashughulikia, na hatuwezi, mechi imeisha tu kiongozi akazungumza, sisi kesho yake tumekwenda tumereact. Tunayafanyia kazi na watu wanaadhibiwa na tunaona kutokana na kanuni zetu. Kuna mengine kutokana na sheria zetu yako unaweza kukuta labda haliwezi kuchukuliwa, lakini ni changamoto ambayo inatusaidia sisi kwenda kurekebisha kanuni zetu. Lakini pia ni waombe wachezaji wote waliokuwa wa timu ya Arusha United ambao ni wachezaji wa Arusha United ambao wamesajiliwa kucheza Arusha United mwaka huu. Arusha United imekabidhiwa kwa mwenyewe JKT kama ambavyo ilitoka wakati huo ikiitwa Oljoro. JKT wanaendesha ile timu na wachezaji wale wamesajiliwa kwenye ile timu wanatakiwa wamalize msimu wao. Kama kuna mchezaji ambaye anaona timu imevunjwa sijui nini, sio kweli, arudi kwenye timu yake. Na atakapokuwa amekataa kucheza, sisi viongozi walioko watakapotuandikia barua, huyo mchezaji ajue hatima yake ya mpira wa nchi hii itakuwa ni ngumu, hataweza kwenda kwenye timu nyingine kama hakutimiza masharti ambayo yako katika timu yake ambayo amesajili kuendelea katika ligi mwaka huu. Kwa hiyo ni waombe waendelee na mchezo, washirikiane na uongozi uliopo, waheshimu mikataba iliyokuwepo, kwa sababu unaporudisha timu hurudishi jina, unarudisha na mali, na mali za mpira wa miguu ni wachezaji. Mpira unaweza ukanunuliwa, lakini mchezaji huendi ukasajili mwingine katikati ya mechi 3-4 zimebaki. Niwaombe kwa hilo, lakini kama kuna lolote, CEO wa bodi ya ligi yupo na mwenyekiti wanisaidie kuongezea.